Yes.
Okay, kwa kumalizia lakini sasa unaiona NATO wapi? Wataendelea kutubu, kupiga magoti bana, sasa mimi ndo kiranja wenu, mnisikilize, twendeni katika mfumo huu, au unaiona kuna viongozi ambao watakuja baadaye waanze kuvutana kwa ndani ya hiyo umoja wao, kwa maana ya NATO na Ulaya kwa jumla?
NATO is dead. NATO imekufa. Yani NATO imebaki sura tu, jumba la karatasi. Yes, NATO nikwambie tu kwa ufupi is dead. Hizi zingine ni procedure nini. Sasa hivi ni kwamba mwenye nguvu ndo anayetunga sheria.
Nguvu ya Ujerumani kwenye masuala haya ya military imepotelea wapi?
Baada ya World War II walisainishwa mkataba kwamba kwa karibu ya miaka 50 wasijihusishe kabisa na mambo ya kijeshi.
Yeah.
Hapa karibuni ndo ameanza kidogo kidogo, lakini bado ni dhaifu. Yani huwezi ukamuita major military power. Yes.
Nani, it's like a giant ambaye amelala.
Sio giant tena.
Yeah.
Yeah, huwezi kumweka kwamba amelala. Mchina unaweza kumuita giant aliyelala, Mrusi unaweza kumuita giant aliyelala, Uturuki unaweza kumuita giant aliyelala, India unaweza kumuita giant aliyelala. Umeona? Mjerumani sio.
Kwa mfano kwa sasa hivi Korea, kwa mfano Korea nini ile kaskazini, si ndio?
Jeshi.
Si ni kusini, Korea Kusini ile na ne North Korea na hii nini Ujerumani, when it's come kwenye masuala ya weapon na military, nchi gani unaiona ni tishio?
Korea. Mjerumani ana modern weapons, ana silaha za kisasa, lakini naamini capacity yake ni ndogo. North Korea ana silaha nyingi za kizamani. North Korea, lakini capacity yake ni kubwa. Ana wanajeshi wengi milioni 1 na ambao wako active.
Ya kwake.
Sawa, wao wako kwenye war readiness 24/7. Ana makombora ya ballistic, ana nuclear. Kwa hiyo Ujerumani na North Korea vikipiganwa vita, naamini wote wataumizana.
North Korea. Korea Kaskazini.
Korea Kaskazini, North Korea ana advantage, japokuwa siku zote nasema silaha na ukubwa wa jeshi sio guarantee ya victory.
Ya mbinu.
Kuna strategy pia, mbinu, yes, na mikakati. Yes.
Bwana Sma, mwisho kwa watu wako wanaokutazama sasa hivi, tunawaambia nini hasa?
Kwanza nitoe shukrani sana kwa wana Fuse kwa support yao, tuko pamoja. Aluta continua, tunaendelea inshallah, Mungu akijalia. Kama nilivyosema, natamani kuwa na team inirahisishie ili mambo yaende. Kuna hayo makala ambayo yanakuja. Nataka niwaambie sisi wana Fuse na Watanzania kwa ujumla, tuwe na positive mentality, tuangalie, tuwe tuna positive attitude. Maisha yetu yatakuwa na nuru, yatakuwa na mwangaza, bila kupuuzia wala kudharau changamoto ambazo zipo. Zile tunazifanyia kazi, lakini mentality yetu na attitude yetu inakuwa ni positive. Na kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. Tuendelee kusapotiana. Wakitokea watu ambao wanataka kusponsor, karibu, kuna mambo mengi ambayo yanakuja. And nitoe tu shukrani, one love. Naam.
Bana, mimi naitwa Victor Madaha, Miss Camera alikuwepo Liz Kibwana. Tumepiga stori za kutosha nyingi sana na DJ Sma, and of course asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia. Kitu kimoja ambacho nachokipenda sana, watu ambao wamekuwa mkitufuatilia siku zote kupitia hivi vipindi, watu wamekuwa ki show love sana. Sma, kusema kweli, kuna upendo ambao lazima nikwambie ule kweli. Last interview ambayo tulifanya ulikuwa ndio umetoka Zanzibar kidogo, hali yake kwa sio nzuri sana.
Naam.
Yaani asilimia 70 ya comment zote ilikuwa sio kuzungumzia ile topic tulikuwa tunaizungumzia. Ni Sma wetu mbona kama hayuko sawa? Ni Sma kwa nini yuko hivi? Unajua kuna kitu ambacho mpaka nasema, watu kwani hawasikilizi bado tunazungumzia hapa. Ni love ambayo kusema kweli una strong community ambayo kusema kweli usiwapoteze hawa watu, endelea kuwa nao.
Ndo maana nawapenda sana. Na ndo maana hata makala nayoandaa na hata vitu ambavyo naandaa nawaandalia wao ili wazidi kufaidika, ili wazidi kuelimika, kwa sababu nawapenda. Mimi kwa akili ambayo Mungu amenijalia na creativity, sikushindwa kwenda kufanya mambo ya kiki, ya umbea na mambo mengine mengi, umeona eh? Lakini Mungu amenijalia community ambao wananiamini, wananisikiliza, wananisapoti, na mimi nahakikisha kwamba na deliver kitu ambacho naamini kinawafaidisha wao.
Kabisa.
Umeona, kinawafungua akili, lakini mimi pia wanajifunza kutoka kwao.
Kabisa kabisa.
Umeona eh? Na ni bond ambayo ipo, nashukuru insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. 2026 kuna mambo mengi mazuri yanakuja.
Itaendelea kuwa kubwa na itapanuka zaidi.
Yes.
Bana, ukuta huo na naweza kusema bondi ya Sma na watu wake ni kama ukuta wa Berlin. Yaani kuuvunja kidogo lazima ufanye kazi, lakini by the way sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafaidi sana hii bondi kuitumia. Inabidi endelea kupata yale ambayo tuna enjoy kuyasikiliza hapa. Mimi naitwa Victor Madaha, kama nilivyokuambia huko behind the camera yuko Rizki bwana. So likitokea lolote sisi tuko hapa. Kwa hiyo cha msingi bana kwa kaendelea kwa pamoja na sisi. Asante.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.